Msifu Yesu Kristo. Ni siku nyingi sana nilitamani kufanya hichi kitu ambacho nakifanya sasa hivi, kufikisha ujumbe kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini sikuweza kuanza, na kitu pekee kilichonifanya nisiweze kuanza ulikuwa ni uoga, nikisema kwamba aisee, nitaweza kufanya vipi na kamera mbaya namna hii ambayo naifanyia sasa hivi. Nilisubiri kupata kamera nzuri, sijazipata hata sasa, lakini muda unazidi kwenda. Siku moja nikasoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 4, nikimtazama kwa umakini zaidi Musa alivyotokewa na Mungu, anapopewa majukumu ya kufanya, uwezo alikuwa nao, lakini Musa aligubikwa na uoga ni namna gani atafanya. Kasome vizuri Kutoka sura ya 4 utaona. Lakini baadaye unamwona Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Musa anasema ana fimbo. Ukisoma utaona fimbo ilifanya miujiza gani mikubwa. Sasa baada ya kumtafakari Musa nikaona na mimi pengine ni Musa mwingine ambaye ninayo fimbo mkononi alafu naogopa. I said, this is very low quality camera. Ni kamera ambayo ina kiwango cha chini sana. Na ndio ilikuwa inanitisha kila siku kwanza. Mimi nimeanzia hapa. Ninaamini hii ndio fimbo. Kesho itanivusha kwenda mahali pengine. Sikia, wewe una kitu kikubwa unatakiwa kufanya, lakini unaogopa kuanza. Mimi nakwambia hivi, anzia hapo hapo. Acha wakutazame kwa udogo wanaokuona, acha wakutazame kwa low quality wanaokuona. Lakini anzia hapo hapo, kesho hao hao watakutazama kwa ukubwa na watakutamani. Siangalie video yangu mbona video ina low quality. No, no, no. This is my starting point. Siishi hapa. Kuna mahali naenda. Wewe kuna mahali naenda. Keep it up, utafika. Asante.